Rebeka namwambia mwanangu, hey, nenda ukachumbie kwa kaka yangu, ana binti wazuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndipo Isaka akakubali, akamwambia ni kweli, nenda ukachumbie kwa ndugu zako kule, maana hata mama yako. Sasa baba karudi, akamwambia maana hata baba yako ananifaa, nani mama yako ananifaa. Sema amen. Unaona, nimekaa naye lakini hajawahi kunitukana, hajawahi kunigomea. Amina jameni, amina. Mama nikimuita anaitika abe. Amen. Unajua kuna wamama wengine ndani ya nyumba, yani akisha, yani unasikia iwe mkazi na ma nani ugambota ni ugambota iwe nani nani. Bwana saidie sana, ni shida. Sione wanaume wako hapa, ukimuuliza vipi we, hebu niambie ukweli, we na mke wako vipi? Anakuambia ni rafiki yangu. Amen. Bwana saidie sana. Hauwezi kujua mama Priscilla, inawezekana wewe ni ndugu wa mbali kule. Bwana amemwambia nenda huko huko. Haleluya. Umepata mke. Amina. Kwa hiyo naomba umchukue awe mke wako wa ndoa, ukaishi naye. Amina. Jose, ujana unaaga. Priscilla, ubinti unaaga. Haya ni maamuzi yenu. Amina. Hawa mabesti wenu ambao wako hapa, wao wanatimiza wajibu, lakini wenye mzigo ni nyinyi wawili. Makofi makubwa na vigelegele. Nyinyi ndio mlikutana mkakubaliana. Amina. Tena vya sasa hivi sio vile vya wazazi. Mzee Kahima, upo mzee? Kwenye maongezi haukuwepo. Amina. Mama kizaa chema. Maongezi yao haukuwepo. Amina. Zamani ilikuwa ukienda kuchumbia kijana au binti kuchumbiwa, baba ndio alikuwa anaenda, wewe mzee unaenda pale kwa mzee Pauline, unafanya nini? Unaenda pale unajifanya kama vile umeenda kwenda kunywa pombe. Unakaa pale kuanzia asubuhi mpaka jioni, unaangalia mabinti. Amina. Ndio unasema mwanangu nenda wewe pale. Amina. Na wewe mama ulikuwa unatoka unaenda kwao na kijana, unakaa pale unaangalia kijana anavyoingia na kutoka, unasema mwanangu umepata. Lakini leo wanakutana wao wenyewe huko. Msaidie sana huko. Na ndio maana mambo huwa ni magumu siku hizi. Msaidie sana. Ni magumu. Lakini ukimwomba Mungu, Mungu anaweza akakupa mke mwema. Sema amina. Na mke mwema anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Na kwa kuwa hao watu wameokoka, huyu ndiye chaguo lake. Sema amina, wana wa Mungu. Sema amina. Huu ndio ubavu wake. Huyu ndiye Adamu. Amina. Adamu amezaliwa Buhaya, Eva amezaliwa Nyakalahula. Leo Mungu anawaunganisha. Sema amina. Jameni, amina. Kwa hiyo Biblia inasema kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 28 kule. Anasema kijana wa kiume na wa kike wataacha wazazi wao, wataambatana, tena sio wawili bali watakuwa ni mwili mmoja. Sema amina. Sema amina. Priscilla, wewe ni nyama, unakwenda kuwa nyama ndani ya nyama za Joseph. Nilikufundisha Joseph, nilikufundisha nikakwambia tena tukiwa tumetulia. Amina. Unaenda kuwa mifupa katika mifupa ya Jose, nyama katika nyama za nani? Za Jose. Jose, mtwae mke wako. Amina. Mtwae mke wako. Bwana ndivyo alivyopanga. Amina. Tena wakufanana na wewe. Kwa hiyo leo mnawaacha wazazi. Jose, unamwacha baba, unamwacha mama mpendwa. Amina. Ulikuwa unaenda, ukifika nyumbani unakaa kwenye mapaja yake pale, anakubembeleza, yes ze mwana wange mpora, anakufuta, alafu unatoka pale unarudi mjini. Hey. Amina. Tuishakutana na Joshua amebeba mkungu wa ndizi na nyama. Nikasema unaenda wapi mkijana wangu? Sema naenda nyumbani. Nikamwambia yes.
Hata mwanamke utamhudumia vizuri, sema amina. Niishawahi kutana naye. Kwa hiyo mama, ukiona vimepungua usilalamike. Amen. Wewe omba, amina. Sema amen. Mama Priscilla, na wewe ulikuwa unaona hii Jumapili, Jumamosi mtoto anashuka na kilo 5 za mchele, kilo 10 za nyama na mkuku juu yake. Ukiona vimepungua, vimeishia kwa baba pale, kwa baba, kwa mkwe. Amina. Kwa hiyo mnawaacha wazazi, mnaambatana, mnaenda kuwa mwili moja, sio watu wawili. Ndugu zangu wapendwa, ndoa za leo hii na hizi sheria na hii 50-50 imeua ndoa. Imeolewa, hakuna cha 50 kwa walokole. Na ndani ya kanisa la TAG, kuanzia kule kwa mtoka mbali askofu wangu mpaka mimi mwangalizi mpaka mshirika, wagenda wagenda, umeifunga umeifunga, hakuna kuachana, hakuna kusema ya njuma ya ntera sijui nini. Amen. Kama ni kufyatua, fyatua mapema saa hizi kabla hamjavikwa nini. Mama, umgambile mwana wange iwe urugeyo, kama utaona vitakuwa ni vigumu. Na mzee Kahima, na wewe naye unaona, mwambie mwanangu, kama ni hivyo ukae hivyo hivyo, uwe padiri. Uwe nani? Uwe padiri au nani, frera. Msaidie sana. Usioe. Na wengine wamejifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa nani? Jose, tutakupokea, tutakuweka kwa watumishi kule makao makuu, na wewe utakuwa mfurera, utakuwa mpadiri kule, na huyu naye tutampeleka kule, atakuwa msisiteri wapi huko. Na mama, baba yako na mama yako. Unaona ambavyo wamekaa. Jose, unaona? Priscilla, unamuona mzee pamoja na mama. Huyu mama namfahamu sana na nimeshaenda paka pale nyumbani. Ukimkuta yuko na mbusubusu mume wake pale, wewe wewe wewe, nani apite pale? Unakula ngwala. Amen. Huyu mama mzee mzee ametulia, anaangalia hapa. Haleluya. Naomba niwaambie, wakati huo pilau liko linaiva, lilikuwa lijaiva, wamenipigia simu. Sasa hapa navuta vuta ili pilau. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ndoa na iheshimiwe, sawa jameni? Na malazi yawe nini? Safi. Kwa walokole hakuna kuachana. Siku ukija unasema tunaachana na kutandika viboko, unarudi. Wala hakuna cha ushauri. Wasimamizi ndio kazi zenu hizo. Ikishindikana haturuhusu kwenda mahakamani sisi. Lakini walokole wengi wao wanaenda mahakamani. Wewe ni kanisa gani? TAG. Tena mlokole. Biblia inasema kifo ndicho kitawatenga, vinginevyo unazini. Rudi kwa mume wako. Kubali wewe baba ubadilike, wewe mama ubadilike, mlee watoto. Amina. Ndugu zangu wapendwa, nataka niseme ya kwamba Jose amepata mke. Amina. Na mimi ninamjua Priscilla, huenda au amebadilika akiwa kule chuoni, lakini ni binti Sayuni. Amina. Sema amen. Ni binti aliyelelewa, ni binti ambaye anajua mapenzi. Amina. Dada, koleza mapenzi, na mwanaume ni mapenzi. Amina. Baba wa watu, nunua beseni kubwa ukitaka muoshe kama mtoto, ni wa kwako na ndiye mtoto wako wa kwanza. Haleluya. Amina. Naona ndio utaona maisha mema. Kama nataka kula kuku kwa mlija, hebu mfanyie mema yote. Kama nataka huyu mzee akununulie na ndege, yani wewe shopping unafanyia Marekani, London kule, wewe hebu mfanyie mema yote uone. Kama nataka nyumbani huyu arudi kuwa kijana wa kwanza kule, mfanyie mema, utaona mama Priscilla. Amina. Sherehe njema. Niwatakie harusi njema. Priscilla, unakwenda kufunga ndoa. Achana na wanaume wengine, achana na vijana wengine.
Achana na makundi ya wamama wengine, ambatana na mume wako. Achana na mabinti ambao umesoma nao, mnaitaka sijui sosti sijui nani mai nani mai nani. Akivikuta kwenye simu atakung'oa meno bila ganzi, na wewe naye ukimng'oa meno bila ganzi na kutenga. Unaona? Kwa hiyo niwaombe wanangu, muishi vizuri, na wapenda na washirika wa kanisa hili nawapenda mno. Ndoa zenu zikiwa imara, na mimi mchungaji napata raha, napata wajukuu. Amina, double double, sema amen. Yaani hapa kila mwezi napata wajukuu, kila mwezi napata wajukuu. Hivi na mwezi huu nitapata wajukuu. Hey, ongezeni, zaeni, mwache kufunga funga. Amen. Baba, katika jina la mwanako Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Baba, asante kwa ajili ya mafundisho haya, na asante kwa ajili ya uhusia huu mzuri kwa wanandoa hawa ambao Baba wanakwenda kufunga pingu zao za maisha. Naomba Bwana ukabariki kila mmoja aliyeko hapa. Bwana ukaponye ndoa zao. Bwana uziwishe. Wengine wanahitaji ushauri. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu kashuke juu yao, ukawe mshauri wa kweli, na amani katawale juu yao, na neema yako Mwokozi kawafunike. Baba, na wabariki watu wako hawa na watoto wako wapendwa. Ndoa zao zikiwa imara, wewe Mungu, wewe unafurahi na kanisa lako linakuwa imara. Bwana watunze, Mungu wategemeze. Na waweka mikononi mwako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Amen. Karibu.
Still alive. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are Yesu. Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu ninang'ara. Ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, ukiingia uso wake Yesu aliye sura yake Mungu, umeingia kwa
Amen. Asante sana. Naomba nitoe maelezo haya. Maelezo kwa maharusi, kwa wote wawili, kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati wa siri zote za mioyo ya wanadamu zitakapofunuliwa. Nataka jibu kutoka kwenu nyinyi nyote wawili. Kama yeyote kati yenu anayo sababu yoyote ya kuwazuia msiunganishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na aseme sasa. Na kwa maana fahamu wazi kuwa wote watakaounganishwa pamoja kwa njia nyingine yoyote ile kinyume na neno la Mungu, hawaunganishwi na Mungu na wala ndoa yao si halali. Kwa wote. Wamsaidie sana. Tunakwenda kwa bwana harusi. Bwana harusi, taomba useme maneno haya. Mimi Joseph nakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu
Mimi Joseph nakaribia kufanya maamuzi na kiapo cha uaminifu
kitakacho kugharimu
kitakachotugharimu
majukumu mazito ya kudumu.
majukumu mazito ya kudumu.
Mwanamke niliyemchagua
Mwanamke niliyemchagua
sasa anakuwa mwenza wa maisha yangu
sasa anakuwa mwenza wa maisha yangu
na mrithi pamoja nami
na mrithi pamoja na mimi
katika mali zangu zote.
Katika mali zangu zote.
Ni malkia wa nyumba yangu.
Ni malkia wa nyumba yangu.
Hakuna njia nyingine ambayo ningeweza kuiweka na kuonyesha upendo kwake
Hakuna njia nyingine ambayo ningeweza kuiweka na kuonesha upendo kwake
na kuchukua na kufungamana na wewe
na kuchukua na kufungamana na wewe
na kuachana na ndugu wote wa nyumbani, marafiki na kila yeyote yule.
na kuachana na ndugu wote wa nyumbani, marafiki Na kila yeyote yule.
Nitakuwa na wewe kwa furaha na huzuni pamoja na tabu.
Nitakuwa na wewe kwa furaha na huzuni pamoja Na tabu.
Kwa ajili ya hayo tutaishi.
Kwa ajili ya hayo Tutaishi.
Vigelegele na makofi. Nakuuliza Joseph, je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maongozi ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtunza katika hali zote za maisha, na kuachana na wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Sema ndio au hapana.
Ndiyo, nipo tayari.
Amen. Makofi makubwa na vigelegele. Amen. Ni ndio, yuko tayari. Kwa hiyo nakuja kwa bibi harusi. Bibi harusi. Sasa bibi harusi, nisikusumbue hapa, nitakusomea mpaka mwisho. Nasema mimi Priscilla,
Mimi Priscilla.
nawe pia unaingia katika majukumu mazito. Yeye anayekwenda kuoa anatazamia kutoka kwako faraja wakati wa majaribu. Tabasamu yako na iwe kama siku inayong'aa kwake. Sauti yako iwe kama mziki mtamu. Juhudi na iwe utajiri wake mkuu. Midomo yako iwe mshauri wake mwaminifu, na maombi yako yawe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Priscilla, sema mimi Priscilla.
Mimi Priscilla.
Je, unampokea mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha, na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake na mpaka kifo kitakapo watenganisha? Mchungaji, na kuuliza tena, kama unakubali sema ndio au hapana.
Ndiyo, nakubali.
Vigelegele vikubwa.
Sitaabudu masanamu.
Viapo. Nitaomba mnapokwenda kufanya viapo mshikane mikono.
Tu maneno la uzima.
Amen. Dada, hiyo ndio shughuli leo. Yaani utakapolala hapo, hiyo shughuli kila pilau itakuwa hilo umelifanyia kazi. Naomba muangaliane, mtabasamu. Najua naweza kumwangalia, muangalie, usiname Priscilla, utaharibu picha zetu. Na ukiziharibu tutakurudisha. Tena
Kisikia ni harusi.
Amen. Usipige na piga ya kweli kweli. Amen. Jose muangalie, sawa? Hii ndio siku yenu, hakuna siku nyingine ya kujimwaya mwaya, ndio hii. Amina. Ndio. Bwana harusi, kwako bwana harusi, sema mimi Joseph
Mimi Joseph
ninakuchukua wewe
ninakuchukua wewe
Priscilla kuwa mke wangu halali wa ndoa
Priscilla kuwa mke wangu halali wa ndoa na kuishi nawe
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umasikini,
tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini,
katika ugonjwa na katika afya.
katika ugonjwa na katika afya.
Nitakupenda, nitakutunza muda wote utakapokuwa hai.
Nitakupenda, nitakutunza muda wote nitakapokuwa daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hivyo na kuahidi uaminifu wangu.
Hivyo na kuahidi uaminifu wangu kwako.
Amen.
Hamjui Mungu sitaki vigezo.
Amen. Asante sana, asante sana. Haya, bibi harusi. Sema mimi Priscilla na kuchukua wewe Joseph
Mimi Priscilla nakuchukua wewe Joseph
kuwa mume wangu halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
kuwa mume wangu halali wa ndoa na kuishi na tangu sasa na kuendelea
katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha, Katika mema, katika mabaya, katika utajiri ama umasikini, katika ugonjwa na katika afya, nitakuheshimu, nitakutii muda wote nitakapokuwa daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo, hivyo na kuahidi Uaminifu wangu.
katika mema katika mabaya, katika utajiri ama umasikini, katika ugonjwa na katika afya, nitakuheshimu, nitakutii muda wote nitakapokuwa hai, daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo, hivyo na kuahidi uaminifu wangu. Sema amen. Amen. Makofi makubwa jamani na vigelegele huko. Amen. Sasa ni wakati wa kuvishana pete. Pete. Amen.
Sikia ni harusi,
Naomba pete, naomba pete.
Maana
Jamani, hizi pete ni mbili. Amina. Na hazina ufa. Kwa maana nyingine tunazitumia kama kiashiria cha ndoa ambayo imeunganikana, ambayo haina ufa. Amina. Jamani, amina. Kwa hiyo hii pete ufunguo wake mimi sina. Amina. Lakini Mungu ndiye ana ufunguo. Hiyo weka pembeni. Hii ndiyo pete yao. Mimi sina ufunguo. Kwa hiyo Yesu ndiye ana ufunguo. Amina. Kwa hiyo mnapovikana pete hii isitoke kwenye vidole vyenu. Amina. Amina. Na kama unataka kufanya kosa akukute haujavaa hii pete. Na nielewa? Vaa pete, ni mali yako. Amina. Hiki ndicho kiashiria wewe umeolewa na wewe umeoa. Kwa hiyo mnakwenda kuvishana pete hizi. Amen. Kwa hiyo ninaomba binti, utaanza kumvisha mume wako mtarajiwa pete ya ndoa. Utapiga magoti, maana sisi Afrika huwa tunapiga magoti. Piga magoti. Amen. Unabaki umesimama. Amen. Piga magoti. Mkono onyesha vizuri wanaochukua picha na waelekeza ili picha waione vizuri. Hivyo hivyo, hivyo. Asante sana. Wewe unafaa usimamie na nyingine. Amina. Haya, mvishe pete ya uchumba. Halafu wakati wote tunapiga vigelegele. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Wengine hawaoni huko, lakini vigelegele jameni. Amen. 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 Sasa ninaomba pete hii tena mpe bibi harusi mtarajiwa amvishe mume wake wa ndoa. Bwana harusi amvishe bibi harusi wake, mke wake wa ndoa. Makofi makubwa na vigelegele wa mama na wa dada. Amen. Amen. Jameni, piga makofi kule, sijaona, nilikuwa nimeinama. Amen, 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 amen. Amen. Kwa hiyo hapo Jose naona anasema simama mpenzi, usiendelee kupiga Amina. Ishara ya kwamba sasa Priscilla umekuwa mke wa Joseph na Joseph huyu amekuwa mke wako. Amina. Ninaomba hivi ambavyo mmeshikana, ikiwezekana utembee naye barabarani hivyo. Hiki ni kipima joto chako. Wamama, si mnafahamu kipima joto? Si unacho hapo? Tukinyanyuka kwa pani, ukitembea, ukienda nyumbani unacho. Kwa hiyo mchana mchana umefunga ndoa. Kwa hiyo ambatana na mke wako. Amina. Wachungaji tutaweka mikono juu ya watu hawa, na wakati wa mchungaji utaomba, akimaliza pia utaombea maisha yao ya ndoa. Karibu. Weka mikono wazee.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Tunakubariki kwa ajili ya siku njema ya leo.
Bwana utendaye mambo makuu,
Asante kwa ajili ya watoto hawa, asante kwa ajili ya umati huu.
unastahili sifa na utukufu.
Tumekusanywa kwa ajili ya watoto hawa.
Wewe ndiye nguvu na msaada, weka mikononi mwako Mungu wetu, waonekanie.
Mungu wetu na Baba yetu, naamini wewe ni mwaminifu zaidi. Umesema kila atakayelishika neno lako na amri yako, Bwana atakuwa ndiyo ishara ya kukupenda wewe.
Yesu, jidhihirishe wanapoanza maisha mapya haya Bwana ya ndoa, kama neno lako linavyosema kwamba Bwana kijana ataambatana na mke.
Sasa Mtakatifu, tazama Joseph pamoja na Priscilla, kama umati huu tunavyoshuhudia na mbele zako na mbele za malaika. Naomba e Bwana ubariki watoto hawa, wewe ambaye umewaunganisha kuanzia siku ya leo mbele yako na mbele ya umma huu. Bwana Yesu, ninaomba baraka zote Bwana ulizoziahidi kwa wote wakupendao, uzidi kufungua milango ya baraka kutokea kaskazini, magharibi, mashariki na hata kusini.
Yesu, simama Bwana Jehova juu yao, kutana na maisha yao ya kiroho na ya kimwili. Bwana ukapate kuwa pamoja nao, Mungu wangu, wainue Bwana kwa viwango vya kukutumikia, wakawe nuru huko wanakoishi, wakakue Bwana wakikupendeza wewe.
Bwana Yesu, ukafungue matumbo yao, ukabariki nyumba yao, ukabariki kazi za mikono yao. Maana Bwana ulishaahidi zamani kwamba utabariki kazi za mikono yetu.
Mungu, ukijidhihirisha mfalme wa uzima, maombi kwao yasiwe shida, neno kwao lisiwe shida, toaji kwao usiwe shida.
Wafungulie milango ya baraka zote Mfalme, ulinzi wako ukawe pamoja nao. Yehova Nisi, Yehova Elshadai, umesema mkinipenda mtalishika neno langu. Bwana, wamelishika neno lako.
Bwana ukapate kuwaonekania kwa matendo yako makuu, wainue Bwana, watetee hata watoto wao watakaowapata Bwana, wakawalee katika makuzi mema.
Bwana, naomba upendo wako ukawadhibishie, ukawalinde e Mfalme, ukazidi kuwa kinyume juu ya maadui zao. Mungu wetu na Baba yetu, nyumba yao ikabarikiwe. Bwana, ukaite baraka zote kutoka kusini, kutoka kaskazini, magharibi na hata mashariki.
Mungu wafunike, waonekanie. Bwana simama Jehova juu ya maisha yao, siwapungukie wala kuacha.
Bwana ukawe pamoja nao. Yehova Nisi, endelea kuwakumbatia katika mikono yako, wakutumikie, iwe ishara ya baraka na iwe mvuto kwa wengine.
Yesu mwana wa huruma na wa rehema, Bwana wawe pamoja nao.
Takatifu, iwe ishara mafundisho kwa wengine wadogo zao ambao wako nyuma yao.
Mungu jidhihirishe, ndoa ikawe kama mfano Bwana, ndoa mfano hii ndoa, watu wakaja kujifunza kwao, watu wakaja kutafuta ushauri kwao.
Bwana, Joseph pamoja na Priscilla waweze kuwa mfano wa kuigwa kwa vijana wengine ambao ni wadogo zao. Yehova Nisi, Yehova Elshadai, hata Bwana tutakapokuwa tumeingia katika nyumba yao, uzidi kuwabariki na kuwatunza Mfalme.
Mungu wangu na Baba yangu mfalme, simama Bwana wangu na Mungu wangu, jidhihirishe Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu wewe ni Bwana, sababu wewe ni mwaminifu, sababu wewe ni nguvu yetu.
Yehova Nisi, Yehova Elshadai, wakumbuke Mfalme kwa kutimiza ahadi yako na neema yako iwe juu yao. Asante Jehova Shama, pokea utukufu na heshima Bwana. Ninaamini Bwana utakwenda kuwazingira kwa malaika watokao juu, utakwenda kuwapa neema.
Tunakushukuru na kutukuza katika jina la Yesu takatifu na Mungu mwenye nguvu, maana wewe ni Baba, katika jina la Yesu.
Bwana, umewapa uvumilivu, wamekupenda, wamekuvumilia. Na Bwana umesema atakayevumilia mpaka mwisho. Bwana, katika siku ya leo tunatangaza baraka nyingi, tunatabiri uzima na afya juu yao.
Haleluya. Weka mikononi mwako, watetee, wapiganie, jidhihirishe Jehova juu ya mioyo yao katika jina.
Baraka zao Bwana zikaongezeke. Bwana ukazifungulie milango na njia, kwa sababu wamekuheshimu. Bwana umesema Bwana, kama itangaza kutoka juu na kunyosha ardhi, haitaegemea juu, na ndilo neno lako litakalo. Mungu naliangalia hilo Bwana, kwa kuwa umeendelea kuwabariki, bariki matumbo yao, wakumbuke Bwana, milango ya nyumba yao ikabarikiwe katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Naomba shikane mikono tena. Shikana mikono. Kwa mamlaka ambayo nimepewa na Mungu kufungisha ndoa hii na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo hii nawatangaza Joseph na Priscilla sasa ni mume na mke, sio vijana. Mtaambatana pamoja, mtatembea pamoja, mtakuwa mume na mke. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Mama. Amen. Mama, naweza ukamkumbatia ukambusu, ni mali yako. Mali yako Joseph.
Here I am in your presence.
Nampiga busu kidogo hapo.
It's not hard for me to see,
Amen.
hard for me to understand, but I'll trust in your ways.
Amen. Naona kama ingekuwa ni
I quit with all the stress. I quit with all that worry. I quit the sleepless nights. I will trust in your plan.
Geuza, yani geuza ni mali yako, wewe shika. Amen. Ukitaka hapo unaweza ukabeba ukapitia hapo ukaondoka.
That is what I say. Today is my day.
Wala hatuwezi kukulalamikia.
Anza kazi.
Something big is about to happen.
Hallelujah. Hivyo hivyo. Sasa naomba niwape vyeti hivi. Naomba mshike nyote kwa pamoja kwanza. Amen. Fanya hivi, wapige picha kionekane hivi. Kaa vizuri. Hivyo hivyo.
Kisikia ni harusi tufurahi,
Amen. Amen.
maana sio rahisi kumpata.
Naomba.
Vigezo huwa ni vingi.
Hii ni siku yao.
Kwa vigezo sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Sasa inatosha. Sasa naomba nikukabidhi cheti chako, piga picha. Amen. Amen. Alafu Priscilla, naomba nikukabidhi cheti chako.
Uko single?
Amen. Hiki hapa.
Yuko wapi?
Amen.
Uko single?
Asanteni sana, Mungu awabariki. Amina, mbarikiwe.
Yuko wapi?
Kaa, weka.
Yuko wapi?
Mbarikiwe sana. Na hongereni sana sana.
Je, uko single?
Hongereni sana.
Uko single?
Amen. Amen.
Yuko wapi? Je, yuko single?
Amen. Sasa naomba tufanye hivi.
Yuko wapi tujue?
Na sababu wana vyeti vyao muwavishe. Amen. Fanyeni haraka haraka twende kula pilau sasa.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu.
Amen.
We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single? Hapana, tunataka tujue.
Yuko wapi?
Je, uko single? Hapana, uko single?
Yuko wapi? Na tujue leo. Je, uko single?
Sasa
Uko single?
naona muda,
Yuko wapi? Je, yuko single?
naomba niruhusu tu wachache wachache wachache.
Yuko wapi tujue?
Bado atakuja hapa, mtamkumbatia. Mtamkumbatia, mtampa pongezi. Naomba tuvumiliane kidogo. Asante, asante sana. Karibuni sana. Naomba hicho kitunga achana nacho wewe. Nimemaliza ibada ya ndoa. Bwana awabariki. Karibuni sana. Bwana awe pamoja nanyi katika sherehe yote. Amen.
Si wawili tena, mmekuwa mwili mmoja. Tangulize Mungu katika safari ya ndoa yenu, na ndoa yenu itakuwa salama. Ndoa ni ya wawili, watatu ana nafasi shetani, katika jina la Yesu.
Basi waimbaji tunaweza kuwashangilia tena na tena tena na tena. Haleluya! Basi tuchukue nafasi zetu tena tukae kwa ajili ya kuwatoa maharusi wetu nje.
Walizoea kukuona
Glory Choir, nitawaomba tujipange tena pamoja na mablaiters waliovaa rangi ya nyeupe.
mioyo yao ikaburudika, walifurahi kusikia kumeharibika, ndoa katangaza hautoinuka, maana walijua ukisimama wewe ni namba nyingine, maana walijua ukisimama
Turudi tena hemani mwa Bwana tutakapoenda kuwatoa maharusi zetu. Naomba tusimame hapo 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 hapo, shikilia kidogo studio. Niwaombe wazazi wa bwana harusi tunyanyuke tumpongeze kijana wetu. Glory Choir, tafadhali na waomba tuje, na wale waliokuwa wamevalia kama bwana harusi alivyovalia tufike, ili tuweze kuwatoa nje na msafara uweze kuanza.
hawakujua una kibali cha Mungu.
Wazazi wa bi harusi tusimame tuwapongeze vijana wetu, au kwa upande wa bi harusi tuje tuwapongeze.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika, walifurahi kusikia kumeharibikiwa, ndoa katangaza hautoinuka, kwa maana walijua ukisimama wewe ni namba nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine.
Basi sisi tusubiri kwa upande wa bi harusi waanze wa bwana harusi. Makofi kwa maharusi wetu. Wow!
Eti kwa nini na wewe upate huku wao wana vyeo sawa? Walikusaidia ila kwa shingo upande, kama ilikuwa msaada wasingekudhalilisha. Walizoea kila jambo jema hutoka kwao tu, walobobea wamewekwa kando, umepata nafasi.
Maharusi wetu wanapendeza kweli kweli, ni Jose na Priscilla, watoto wetu wa siku ya leo waliotubariki, ambao wamevalishana pete za ndoa.
Hawakujua una kibali cha
Maisha ya kudumu tunawaombea kama kanisa.
Surprise.
Wachungaji pamoja wanawashukuru kwa tendo jema ambalo mmelifanya na kulionyesha mbele ya kanisa. Hongereni sana na Mungu awabariki na awafanikishe.
Kama neema ipo, subiri usichoke, siku yako ipo, shukuru usiache.
Twende kazi.
Wako wapi waliokudhalilisha na waseme, ziko wapi siku ulizojificha kwa pembea? Hakuna jambo gumu aliwezi.
Wanawapa mkono wa hongera, ni mkono wenye baraka, ni mkono wenye heshima.
Najua silaha zao ni panga butu, walijua nitakufa, bado ninaishi, hata dunia ipinduke, sarafu haifuti jina lako limeandikwa, baraka zifichi, ninang'ara kama Daudi, vazi la utukufu si uliniita mchunga mbuzi.
Hongera sana Joseph pamoja na Priscilla kwa kupata wasaa kama huu na wakati mzuri kama huu ambao Mungu amewabarikia. Tunakushukuru Mchungaji Vedasto Venansi kwa tendo hili ambalo vijana wamelifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu. Tunawashukuru wapendwa mliofika pamoja kwa namna ya tofauti na kwa jinsi ya tofauti kuja kushuhudia shughuli hii ambayo imeenda vizuri, maana Mungu alikuwa pamoja na sisi.
Hawakujua kibali cha
Wapi mashemeji wa kakaangu Joseph?
Walisema una mtoto wakakutupia majiwe, wengine wakakufukuza,
Asante mama mkwe, tunakushukuru kwa kuja kushuhudia tukio hili la mwanetu.
walisema utaolewa,
Mungu akubariki mama.
wamebaki wanashangaa,
Wangekuwa wakwe wengine wanabaki nyumbani, lakini tunamshukuru Mungu wetu anayetupa elimu.
maana lipo jina la Yesu. Yesu ni yote katika yote.
Wewe Kubwa. Na hawa wawili wamefungua njia, na mwaka huu tutakuwa na harusi nyingi sana. Tunawashukuru kwa kutuheshimisha kama kanisa. Basi
Hawakujua
pongezi kama zitakuwa zinakoma, asitoke hata mmoja.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika. Walifurahi wewe ni mtu mwingine, eti kwa nini na wewe ubaki huku wao.
Basi tuna studio, shikilia kidogo. Mama Priscilla na Mama Jose tunawaomba hapa. Maharusi wanatamani wachukue kumbukumbu. Na Baba Jose, baba karibu uchukue kumbukumbu na watoto.
Siku njema, siku njema, siku njema. Oh, tuimbe, tuimbe.
Mambo ndo hayo, twende na kibao hicho.
Twatoa na zawadi kwao,
Wapi wapambe?
twafurahia, twasherehekea, Mungu ni mwema.
Baba yetu na Mungu wetu, Mungu wa amani, tunao kila sababu ya kukushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu, unaweza na unatosha na unastahili. Pokea sifa na utukufu, maana Mungu ndio uliyetenda na uliyefanya haya yote. Uinuliwe na utukuzwe Mfalme, ni katika jina lako Mwokozi. Amen.
Kuiona siku hii ya leo, tunakushukuru Mungu kutimiza ndoto zetu, kuiona siku hii ya leo. Leo ni siku njema. Haleluya. Mungu ameifanya. Haleluya. Haleluya. Tufurahi, wote tuimbe. Mungu ni mwema. Siku njema. Leo ni siku njema. Siku njema. Ameifanya. Tunawaombea kwa Mungu hata wale maisha yenu, furaha na vicheko, amani tele kwenye nyumba yenu, kuvumiliana, kusameheana ndiyo maisha. Twawaombea, twawaombea, twawaombea. Oh, yo, yo, yo. Leo ni siku njema. Leo, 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 leo. Ameifanya. Siku ya leo, siku ya leo. Tufurahi. Njoni. Ah, ah, ah. Mungu ni mwema. Leo siku njema ya ajabu. Leo ni siku njema. Mungu ameifanya. Mungu ameifanya.
Mioyo yao ikaburudika, walifurahi kusikia umeharibikiwa, ndo wakatangaza hautoinuka, maana walijua ukisimama wewe ni namba nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine. Eti kwa nini na wewe upate huku wao wana vyeo sawa, walikusaidia ila kwa shingo upande, kama ilikuwa msaada.